Suala zuri. Shekhe wetu anasema, je, kuvaa kanzu na kofia ni shaairul Islam? Ni katika alama za Mwenyezi Mungu? Naam, tutasema ni katika shaairul Islam. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani. Qur'ani sisi ndio kitabu chetu. Sikumbuki aya ngapi, lakini anasema khudhu zinatakum inda kulli masjidin, chukueni mapambo yenu katika kila msikiti. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia tunavyoenda msikitini twende vizuri. Ina maana mtu atakayekuwa kavaa kanzu na kofia hatakuwa sawa sawa na aliyevaa suruali na shati. Japo kwamba tunasema ucha Mungu uko moyoni, inawezekana alovaa suruali na shati akawa atqan nas, akawa mcha Mungu wa watu, asijulikane au akawa walii, lakini hichi kivazi ni kitu muhimu. Ndio maana Imam Shafi akasema hassin thiyabaka mastata'ta fa innaha zainu rijalu biha tu'azzu wa tukramu wada'i at-takhashshuna fi thiyabi tawadu'an fallahu ya'rifu ma tukhifu fallahu ya'lamu ma. Nimesahau kidogo lakini linakuja. Hassin thiyabaka mastata'ta, zifanye vizuri nguo zako kiasi uwezavyo. Fa innaha, kwani hakika ya hizo, zainu rijalu, ni pambo la waungwana. Arrijalu ni wale watu ambao wamejua haki na wakaifuata, ndio wanaitwa nani? Arrijalu. Hii neno arrijalu inaweza ikaja maana tatu mpaka nne. Arrijalu sisi tumezoea wanaume wengi, rajulun rajulani, arrijalu katika lugha ya Kiarabu. Lakini arrijalu inda alilm alfuqaha, ni wanazuoni wa fiqhi, hao wanaitwa rijalun. Rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah. Arrijalu inda almutasawwifina alawliya. Neno rijal kwa watu wa tasawufu ina maana mawali. Arrijalu inda alulama bimaana alfuqaha. Rijal mbele ya wanazuoni ina maana neno fuqaha. Kwa hivyo hassin thiyabaka mastata'ta fa innaha zainu rijalu biha tu'azzu wa tukramu, kwalo hilo pambo tu'azzu huheshimiwa, wa tukramu na kutukuzwa. Wada'i takhashshuna fi thiyabi tawadu'an, na unapotia kiraka katika nguo basi ufanye kwa unyenyekevu. Sivyo wanavyofanya vijana, tunasema wananunua nguo mbovu mbovu hizo wanazivaa, ndio wanasema style za kisasa. Wada'i takhashshuna fi thiyabi tawadu'an fallahu ya'lamu ma tusirru wa taktumu, Mwenyezi Mungu anayojua mnayoyafanya kwa siri na mnayoyaficha. Fajadidu thawbika, nguo yako mpya, nguo yako nzuri, la yadhuruka ba'dama, haina tatizo baada yako wewe. Takhsha ilaha, ukamcha Mwenyezi Mungu, watattaqi ma yahrumu, ukajiepusha na yale yaliyoharamishwa. Warathithu thawbika, na nguo yako ilikuwa imechoka uchakavu, la yazidu laka rif'atan, haikuongezei cheo inda ilahi, mbele ya Mwenyezi Mungu. Wa anta abdun mujrimu, hali ya kuwa wewe ni mja uliokuwa muovu. Kwa hivyo Imam Shafi kasema tuvae nguo zilizokuwa nzuri. Kwa hivyo kuvaa kanzu na kofia, ukavaa juba, ukavaa kishali, zinaingia katika shaairul Islam, alama za Uislamu, kwa sababu atakuwa kavaa juba na kavaa kanzu na kavaa kilemba, si sawa sawa na atakayekuwa kavaa suti na tai, si sawa sawa na atakayevaa suti na tai. Kwamba yule aliyevaa kivazi ambacho kinapendeza, basi huyo atakuwa yuko katika shaair. Nafikiri sijui kama mmenifahamu. Si sawa sawa na khatibu ambaye kavaa suti na nini na tai, atalingana na aliyevaa juba na kilemba. Kuna tofauti. Kuna nini? Kuna tofauti. Huyu mmoja kaheshimu kwa sababu anajua kivazi hichi ndo kinachostahiki katika mambo ya Mwenyezi Mungu.
Suti au vivazi vingine, hivyo ni vivazi vya mahala mengine, lakini sio vivazi hasa vya msikitini. Wewe utakapovaa utavaa kwa dharura tu, lakini msikitini vaa kanzu, vaa juba, vaa kilemba, vaa kishali. Hayo ndio mambo ya msikitini, ndio aliyosema Mwenyezi Mungu, khudhu zinatakum inda kulli masjidin, chukueni mapambo yenu kila mnapoingia msikitini, kwa sababu Mtume anasema inna Allaha jamilun yuhibbul jamal, Mwenyezi Mungu ni mzuri, anapenda vizuri. Kwa hivyo kwa nini wewe pengine uitwe na mheshimiwa utavaa nguo nzuri, sio nguo za ajabu ajabu? Kwa nini msikitini uvae nguo za ajabu ajabu, pengine zina mapicha hazieleweki? Kwa hivyo tunasema kwamba kuvaa kanzu na kofia kwa lengo kwamba mimi ninavaa hii kwa ajili ya ibada, basi itaingia katika shaairul Islam, katika alama za Uislamu, kwa sababu unatukuza shaair, kusudio lake ni kutukuza. Kwa hivyo na wewe unapokuja kuswali umevaa kanzu na kofia, manake unafanya utukufu kuitukuza ile swala, na unapoitukuza swala manake unamtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam. Sijui kama Sheikh umenifahamu au una rai nyingine. Kama una rai nyingine pia ruhusa kusema. Lakini tunasema katika shaair kwa sababu Mtume swalla sallam kwanza alikuwa anapenda kuvaa nguo nyeupe. Anapenda kuvaa nguo gani? Nyeupe. Kwa hivyo nguo nyeupe inaingia katika shaairul Islam. Tunapoenda hija tunavaa ridaa na izar, na vile vile mtu anapozikwa anazikwa na sanda, inakuwa mara nyingi ni nguo nyeupe. Kwa hivyo nguo nyeupe tena ukavaa kanzu, basi inapendeza mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam.
Swali lingine,
Waislamu, kama mtu anataka kuuliza asione haya, japo mada yenyewe tunasema kidogo imejificha jificha au ngumu ngumu, lakini hayo tuliyoeleza, kama una wasiwasi wa jambo au unataka kuchangia, basi pia ruhusa. Ukisema sha'r manake ni nywele, shuur ni hisia, lakini sha'air ni alama. Sha'airul Islam, alama za Uislam, ni jamu wingi, na mufradi wake shaira. Shaira ni alama moja. Mashair vile vile inakuja nini? Mashair, mashair alharam au mash'ar alharam, tumesema Muzdalifa. Naam. Sheikh Hasnun, lolote la kusema au unataka kuchangia una swali? Maana kusikia unanong'ona huko.
naona kimya kimetawala.
Kama una mchango wote na nini, ruhusa useme.
Mimi sina mchango, lakini alikuwa akiniambia yule bwana hapa kwamba siku hakunong'ona, alikuwa akiniambia kwamba watu hawana maswali tena, tuakhirishe muhadhara, ndio aliniambia.
Naam. Naam. Naam.
Lakini mimi nataka niulize kitu.
Kama maswala hamna jamani, basi tena ndo. Naam.
Tumezungumza hapa kwamba waman yuadhim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub, na inavyoonekana tatizo kubwa tulilonalo sasa hivi ni kwamba hizi sha'air Allah tulikuwa hatuzijui, na ndio maana bado leo mashallah Mwenyezi Mungu katujalia kutufafanulia kwa kiasi kizuri.
Min taqwa alqulub. Naam. Naam.
Sasa je, suala linakuja, kwa nini haya mambo ya kuadhimisha hizi sha'air Allah hasa kwa mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa siku hizi yanakuja katika kipindi hichi? Na tatizo watu wanasema kwa nini isiwe siku zote?
Sawa sawa.
Ijapokuwa linafanyiwa kazi, labda hili kidogo ungetusaidia.
Sawa sawa.
Kwa nini iwe ni mfungo sita tu?
Haya. Sheikh Hasnu hapa anasema kwa nini kutukuzwa Mtume SAW sallam iwe katika mfungo sita tu? Ni katika hali ya kawaida mtu linapofika lile jambo lake ndo analipa kipaumbele zaidi. Mtu linapofika jambo lake analipa kipaumbele zaidi. Kwa hivyo tunasema Mtume SAW sallam anatukuzwa katika siku nyinginezo, lakini katika huu mfungo sita huzidi. Ila tunachokosea sisi kwamba mara nyingi sisi kumtukuza kwetu Mtume SAW sallam inakuwa ni kwa maneno. Inakuwa kwa nini? Kwa maneno. Yaani wengi wetu tunamtukuza kwa maneno na sio kwa vitendo. Hali ya kuwa yeye mwenyewe Mtume SAW sallam ametuambia La yu'minu ahadukum hatta akuna hawahu tabaa lima jitu bihi, hatoamini mmoja wenu mpaka yawe nini matamanio yake yanafuata niliyokuja nayo mimi. Kama yule mshairi mmoja akasema, ta'sil ilaha wa tudhhiru hubbahu la amri hadha fil qiyasi badi'u au shani'u in kana hubbuka sadiqan la ata'tahu innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Ta'sil ilaha, sisi tunamuasi Mwenyezi Mungu wa nudhhiru hubbahu, lakini tunadhihirisha mapenzi yake. La amri hadha fil qiyasi badi'u au shani'u, jambo hili katika kipimo ni uzushi, ni jambo ambalo lilozuka kwamba kwa nini sisi tunasema tunampenda Mwenyezi Mungu, tunampenda mtume, lakini hatumtii, hali ya kuwa Mwenyezi Mungu amesema kwa ndimi ya mtume, qul in kuntum tuhibbuna Allaha, kama nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu, fattabi'uni, basi nifuateni mimi, yuhibbukumullahu, atakupendeni Mwenyezi Mungu, wa yaghfir lakum dhunubakum, na atakusameheni madhambi yenu. Kwa hivyo tunasema si illa wala si kosa wala si vibaya watu wakaadhimisha mno mazazi ya mtume katika huu mfungo sita, kwa sababu ndio mwezi aliozaliwa. Lakini pia tusisahau katika miezi mingine ndio unakuta pengine baadhi ya misikiti kila Alhamisi wanasoma maulidi, au wengine katika majumba katika sehemu mbalimbali, inakuwa sio katika mfungo sita, lakini kwa kuwa huu ndio mwezi aliozaliwa basi ni haki yake. Na mpaka wengine katika wanazuoni wakasema inna ida al-a'yadi, hakika ya sikukuu miongoni mwa sikukuu, wal farhata al-kubra, na furaha kubwa, wan ni'mata al-uzma, na neema kubwa, inda almuslimina, kwa Waislam, hiya miladu nabii sallam, ni kuzaliwa mtume sallam, alladhi arsalahu Allahu ta'ala rahmatan lilalamina bashiran wa nadhira, ni rehma kwa Waislam, tena mwenye kutoa habari njema. Almuslimuna thalathatun a'yadihim, Waislam idi zao ni tatu, ingawa hii idi ya maulidi hatusemi kama zile idi mbili, lakini idi zao ni tatu. Alfitru wal adha, idi ya mfungo mosi na mfungo tatu, au idi ya kuchinja, wa idul maulid, na idi ya kuzaliwa mtume. Fa idha intahat a'yaduhum, zikimaliza sikukuu zao hizo, fasururuhum, basi furaha yao la yantahi abada, haimalizi milele, bihubbi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwa kumpenda mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo sisi tukubaliane tu kuwa al-adhimu huwa al-adhimu haithu ma wujida, kitukufu kitabakia kuwa kitukufu mahala popote kitakapokuwepo. Kwa hivyo ni sawa mtume sallallahu alaihi wasallam akitukuzwa katika mfungo sita sana, akitukuzwa katika miezi mingine, anapotukuzwa Maka, anapotukuzwa Madina, anapotukuzwa Tanzania, mtume sallallahu alaihi wasallam utukufu wake utabakia kuwa ni ule ule. Kwa hivyo tunasema kwa sababu ya huu ndio mwezi aliozaliwa, basi Waislamu wanazidisha katika kumtukuza, lakini hii haina maana kwamba tusimtukuze katika miezi mingine wala tusimswalie. Lakini katika jambo zuri ambalo umelikumbushia, hizi shaairul Islam inatakiwa tuzifanye kwa wingi, kwa sababu sasa hivi tunaweza kusema shaairul ifrinji qad kathurat. Hizi sasa hivi alama za kijahilia au alama za kikafiri zinakuwa zinaenezwa nyingi sasa hivi katika ulimwengu wetu ili tupotezwe. Kwa hivyo sisi tuna haja kuzirejesha nini shaairul Islam. Ukifika mwaka mpya watu watukuze mwaka mpya. Ikifika sijui labda tunasema sasa hivi mfungo sita tutukuze, ikifika Rajab tutukuze, Shaaban tutukuze, kila kile ambacho kitukufu basi tukitukuze, angalau basi watu wapate hamasa na mwamko wa kutukuza Uislamu, kwa sababu wakati mwingine kwa kuacha hizi shaairul Islam ndio maana sisi tunakuwa mbali na kuheshimu ule Uislamu wetu. Kwa hivyo sijui kwamba nimesema lolote kidogo umeyasikia au kuna comment baada ya hapo. Naam.
Swali la mwisho basi.
Shekhe, watu wengi wanazungumza kwamba maulidi ni Wakaa baadhi yao.
Naam.
Kwa hivyo hii sijui kwa nini ni bidaa,
Sawa sawa. Unajua
tunaongeza nini matukufu.
naam. Kama utachukulia kilugha au kwa mtazamo wa kawaida unaweza ukasema hivyo, kwa sababu bid'a ni kitu ambacho kilikuwa hakipo kabla. Hata katika Qur'an Mwenyezi Mungu anasema badi'u samawati wal ard, Mwenyezi Mungu ndo muasisi, mwanzilishi wa mbingu na ardhi. Mbingu na ardhi zilikuwa hazipo, kwa hivyo Mwenyezi Mungu ndo akazileta. Kwa hivyo hata uletaji wa mbingu na ardhi ni bid'a. Mbingu na ardhi ilikuwa haipo, sisi tulikuwa hatupo, sote sisi katuleta nani? Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo bid'a ni kitu kilichozuka, lakini hebu tuangalie bid'a. Sisi lazima Waislamu tukubaliane, kama alivyosema Imam Shafi, hunaka bid'atun hasana wa bid'atun sayyi'a, kuna bid'a zilokuwa nzuri na bid'a mbaya. Bid'a mbaya ni ipi? Mtume SAW salam amesema man sanna fil islami sunnatan hasanatan fa alayhi ajruha wa ajru man amila biha min ba'di wa man sanna fil islami sunnatan sayyi'atan. Kwa hivyo katika hapa sunnatan sayyi'atan, mwenendo mbaya huu ndio utaingia katika bid'a. Mwenendo mbaya ndio utaingia katika nini? Bid'a. Lakini mwenendo mzuri katika Uislamu hautoingia katika bid'a. Mwenendo mzuri katika Uislamu hautoingia katika bid'a. Na Mtume swalla sallam akatuambia, idha aradta an ta'mala shay'an, siku zote unapotaka kufanya jambo, fatadabbar aqibatahu, zingatia mwisho wake. In kana khairan famdhi, ikiwa jambo hilo lina khairi lifanye, wa in kana sharran fanta, ikiwa lina shari liache. Na kuonesha kwamba kama hii ni bid'a, basi wanazuoni wakubwa wameikubali bid'a hii. Miongoni mwao ni Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Mesahau lile jina la kitabu ambalo kasema maneno haya, lakini Ibn Taymiyyah kayasema maneno haya, fata'dhimu almaulidi, kutukuza maulidi ya Mtume sallam, mazazi yake, watikhadhuhu mausiman, na kuyachukua msimu, mfungo 6, mfungo 7, mfungo 8, mfungo 9 Shaabani, watikhadhuhu mausiman qad yafaluhu ba'dhu nnasi, huenda wakafanya baadhi ya watu, wayakunu lahu, na inakuwa kwa wao ajrun adhimun, malipo makubwa, litadhimihi bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kwa kumwadhimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Ibn Taymiyyah amesema maneno haya kwamba kuadhimisha mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam huenda wakayafanya baadhi ya watu, si wote, lakini hao kidogo wanayafanya watapata malipo makubwa kwa sababu ya kumwadhimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kumwadhimisha Mtume sio sisi, kamwadhimisha Mwenyezi Mungu. Ukiangalia Qur'ani kuna aya nyingi, ni huu tunasema wakati mwingine ni jumudul fikri, ni ufinyu wa mawazo. Ufinyu wa nini? Mawazo, kwa sababu labda Mtume mwenyewe hajajisomea maulidi, kwa hivyo atakuwa hayafai. Lakini masahaba walikuwa wanamsifu Mtume mbele ya macho yake. Hassan bin Thabit kamwambia kwamba wa ajmalu minka lam talid nisau wa ahsanu minka lam tara qattu aini khuliqta mubarra'an min kulli aibin kaannaka kad khuliqta kama tashau. Wa ahsanu minka, mzuri kuliko wewe, lam tara qattu aini, halijapatapo kuona jicho langu. Wa ajmalu minka, uzuri wa kuumbwa, lam talidi nisau, hawajapatapo kuzaa wanawake. Khuliqta mubarra'an, Mtume umeumbwa umetakazwa, min kulli aibin, kuepukana na kila aibu, kaannaka kad khuliqta kama tashau, kama kwamba hakika hivyo ulivyoumbwa kama ulimwambia Mwenyezi Mungu niumbe hivi. Na Hassan bin Thabit alivyomsifu Mtume mbele ya macho yake akamwambia anta ka Jibril, wewe ni kama nani? Jibril. Kwa hivyo Mtume hajakataa kusifiwa, namdahu rasula wala nubaligh, tunamsifu Mtume lakini hatuchupi mipaka. Ye mwenyewe Mtume katuambiaje mpaka wake? La tatruni, msinisingizie mimi, kama atarati nasara almasiha, kama Wakristo walivyomsifu Nabii Isa. Walakin qulu abdallahi wa rasulu, semeni mja wa Mwenyezi Mungu na mtume wake. Fa ana abdullahi wa rasulu, na mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu na mtume wake. Sisi hatujasema mtume sijui roho tatu au mtoto wa Mungu, tunasema ni mjumbe wa nani? Mwenyezi Mungu au mja wa Mwenyezi Mungu. Hatujachupa mipaka. Kwa hivyo kumsifu mtume hakuna madhambi.
Na kuzaliwa mtume hakuna madhambi. Mtume alikuwa akisherehekea maulidi yake, akisherehekea vipi? Akifunga siku ya Jumatatu kwa sababu ndio siku aliyozaliwa, anasema yaumu ulidtu fihi. Akifunga siku ya Alhamis anasema yaumu alladhi yurfa'u fihi a'malu al-ibad, ni siku ambayo zinapandishwa amali za waja. Kwa hivyo na mimi nafunga Jumatatu kwa sababu ya kuitukuza au kutukuza maulidi yangu. Kwa hivyo yeye katukuza maulidi yake kwa kufunga. Kwa hivyo sisi tunatukuza maulidi yake kwa kutaja sira yake, kutaja mwenendo wake wema, na kufanya hivyo sio vibaya, sio haramu wala sio bid'a. Sio kama umenifahamu kwa ufupi? Ehe. Maanake maulidi maanake ni kutukuza kuzaliwa mtume. Sasa ikiwa mtu anajitukuza yeye mwenyewe, anatukuza kuzaliwa rais wake au kuzaliwa fulani, itakuwa mtume? Maana watu wa ujumbe kutoka Indonesia na nchi nyingine waliwahi kuambia Saudia, Saudia nyie mnasema haifai kumsifu mtume, mbona mnawasifu wafalme wenu? Baina wafalme wenu na mtume nani bora? Baina wafalme wenu na mtume nani bora? Wakawa hawana jibu. Sasa mtume afdalu khalqillah, ni mbora wa viumbe vya Mwenyezi Mungu vyote, ajma ala al-itlaq, kwa kuachilia kabisa. Sasa nani tena atakuwa bora zaidi ya mtume swalla sallam? Hakuna. Kwa hivyo hii hata kama tutaisema ni bid'a, lakini ni bid'atun hasana, bid'a iliyokuwa nzuri. Na bid'a iliyokuwa nzuri bid'atun hasana, bid'a nzuri, walaysa bid'atun madhmuma, sio bid'a iliyokuwa mbaya. Nafikiri mmenifahamu. Kwa hivyo hata kama hao wanaosema bid'a, basi itakuwa ni bid'atun hasana na sio bid'atun sayyi'a. Lakini kumsifu mtume kunafaa na wala hapana shaka. Naam.